Yanashughulikia masuala yafuatayo. La kwanza ni kusimamia kilimo chote ambacho kina mazao zaidi ya 85. Lakini pia tunashughulikia swala la usalama wa chakula na lishe, kuhakikisha kwamba nchi nzima chakula kipo cha kutosha na watu wamekula. Jambo la tatu tunasimamia ushirika, na jambo la nne tunasimamia masuala yote ya umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo hili nilishakuja kwenye swala la pamba na nikawaambia wananchi wa maeneo haya mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeyafanya na yale ambayo tulikubaliana. Lakini moja ya mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana ambayo ni makubwa, kwamba wananchi wa mkoa huu wa Shinyanga waliitikia wito wa serikali ya awamu ya tano wa kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji. Wamezalisha kwa kiwango kikubwa sana, wamelima pamba kwa wingi sana sana sana. Kazi yao wameifanya, na mimi nawapa pongezi sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kuzalisha na kuongeza uzalishaji, lakini bado tija yetu iko chini sana. Katika maeneo mengi ambayo nimepita katika mkoa huu, wananchi wanapata kati ya kilo 200, 150 mpaka 200 kwa ekari, lakini wakiongeza tija wana uwezo wa kupata zaidi ya kilo 2000. Lakini jambo kubwa ambalo wanalo sasa hivi wao, ambao ni changamoto kubwa, ni swala la masoko na hasa ununuzi wao wa pamba. Wao wanataka waone kwamba fedha zimeshaingia mfukoni. Lakini kikubwa ambacho naomba nisisitize, tulishakubaliana kama serikali kwamba bei ya pamba kwa mkulima mmoja mmoja atalipwa shilingi 1200. Sasa hivi kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeambiwa kwamba watu wanapita huko wananunua kisirisiri kwa shilingi 800, kwa shilingi 1000. Kwa kweli hao tukiwapata tutawachukulia hatua za kisheria. Bei tuliyokubaliana kama serikali ni shilingi 1200 kwa kila mwananchi, kilo moja 1200. Jambo la pili, kumekuwa na changamoto kwenye upande wa mizani. Mizani nyingi ambazo zimekuwa zikitumika na vyama vyetu vya ushirika, kuna baadhi ya maeneo wamekuwa wakizichezea. Kwa kweli pale mnapoona mizani imechezewa, tunaomba mtupatie taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki zinazotakiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu mimi nilishakuja hapa na mambo mengi nilishaongea, na najua wananchi hawa hata tungeongea vipi maneno mengi, lakini wao wanachotaka kujua, je, fedha wanapata lini? Kipindi nilipokuja hakukuwa na pamba nyingi kama nilivyoikuta leo pale nje, lakini hii ni ishara kwamba wananchi hawa wamefanya kazi kubwa na wameitikia wito wa serikali. Kwa hiyo niombe tu kwamba wananchi msikate tamaa, ni kwa sababu ya tatizo ya masoko, lakini serikali tumekuja na majibu ambayo yatajaribu kujibu na kutoa majawabu kidogo nini tunakusudia kufanya ili wananchi wetu waendelee na hiki kilimo.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.